Kanene episode 214, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko nini.
Na leo jo, acha tuseme banko tuch omera banko tuch.
Yeah.
So hii banko tuch otuch na kijaka inamaanisha imetoboka. So banki ikitoboka si shida, 'cause vile nyi usemanga banko tuch wena okto inakaga ni kama ni kitu poa.
Yes. So inaitwa metaphorically.
Yes.
Kitoboka ama umetoboka, you have something.
Ni yes, and you are a spendthrift ama?
Na yeah.
Okay.
Na wakati umesota una any pia utuchi.
Yeah.
Yes. Yeah.
Okay, so kaona shindo tuko na nani? Tuko na Vicmass Luo Dollar.
Catch, catch.
So hii Luo Dollar iko na difference na Okuyu Dollar, 'cause tuko na Okuyu
Yes.
Ah, okay.
Dollar on my right. Okuyu Dollar,
Yeah, how are you?
yeah.
Sahi na trade na?
Yeah, jarab $1. Yeah. So dola yako inanunua fish ya inanunua viazi.
Vizuri sana. Sasa dola yangu na dola ya anaitwanga jamaa wa US.
Rabon.
Mgani hiyo?
Hizo pesa zao, currency, the US dollar.
Yeah, the US dollar.
So sisi tunakimbia hapo.
Mnakimbizana hapo. Okay, yeah.
Okay.
Sasa 1 Luo dollar ni kama 250 Kenyan shillings size nadhani.
Yeah, okay. Nasikia hiyo.
Ah. Hey, you guys.
Yeah, that's not bad. So lakini Vicmass, kiasi kuna time nimekuona uko all over the scene, then you took a step back.
Yes. Yes.
Was that intentional ama nini imehappen hapa in between?
Hakuna kitu ndio maana nimekuambia, naambianga watu, mtu akiniambia umepotea wapi, naonanga ni ignorance tu. Juu saa hizi ukifungua Facebook uandike Mwafrika, vitu zote zitakuja, Twitter nini nini nini. So nadhani ukiniuliza kwa nini kuna time ulikuwa unaniona mob. Nakumbuka tukirelease Banko Tuch Remix, ngoma ilikuwa kubwa na ilienda kukua kubwa na karibu inifunike. Naulizanga watu swali, ile song ya siku hizi ndo pages za Bible ni nani?
Yeah, Juliani. Yeah.
You see? Hiyo ni ya nani?
Gani hiyo?
Siku hizi na dara pages za Bible.
Ilikuwa ni nani? Juliani, Alemba.
Song ilikuwa ya nani?
Haikuwa ya Juliani?
Ilikuwa Juliani?
Who is featuring who?
Si Alemba.
I thought it's Juliani featuring.
Ni Alemba Sadik featuring Julia, nini, na umesikia Mwaf.
Yeah. Oh, okay.
So kesi yangu karibu kuwe hivyo.
Oh, ilikuwa ni Octo featuring.
Vicmass Luo Dollar. So nilikuwa na cut mpaka nilikuwa na vita na few radio station, mainstream radio station, walikuwa wanaenda Twitter wanaandika Octopizzo featuring Vicmass Luo Dollar. So sikuwa naipenda. So nilikuwa naambia kama mtaki kucheza song yangu, heri muache kutweet, na muache kucheza.
Yeah, Omera.
So nikamwambia road manager wangu, very emotional.
Omera, you're emotional, boy. Why can't you just make the money? Yeah.
When it comes to my music nakuanga emotional, what it means. So it doesn't care kama we ni CEO ama we ni uko kwa level gani kwa industry.
Okay, I understand. Yeah. Mm.
Make it right.
Yes.
Vicmass Luo Dollar featuring Octopizzo. So nikamwambia manager yangu, hii vita tutaendeza ya kufight na ama jamaa. Kuna wengine wanakuanga na hiyo chuki wakiona a new kama ama new kid on the block, wanataka kutreat vile wao wanataka, si vile umedeserve.
Yes.
Juu namwambia watu wa Bango Tuch ikitoka, watu wengi wanadhani hiyo ndio song yangu ya kwanza. Bango Tuch ni song number 49, na ni song number 49 10 years later. Juu nimerecord na kurelease first single yangu 206. So it was count, alafu watu wanadhaningi ilikuwa overnight success ama overnight.
Yeah.
Haikuanga hivyo. It took me 10 years to be where I am. So everything that is going to pick to be done from here must be right. So nilimwambia road manager wangu sitaki vita juu hii time yote nimekuwa kwa industry between 2006 na 2016, na nilikuwa najua vile wasanii wanakujanga, wanatreatiwa, alafu wanapotea, alafu nobody asks about them.
Yeah.
So nilimwambia road manager wangu anaitwa Francis Bwire, we need to do something. Sitaendelea kuambia hawa majamaa andika hiyo tweet vizuri. When you are playing my song, say it is Vicmass Luo Dollar featuring Octopizzo.
Yeah. Yeah.
So nikamwambia manager wangu tunafaa to hit road. So tukaanza kupiga media tour.
Oh, okay.
Nikachapa Kenya yote, nikaingia Tanzania, nikachapa Tanzania yote. By the time nakuja sasa wameanza kuwakicheza ngoma wanaandika Vicmass Luo Dollar featuring Octopizzo.
Oh, okay. Hey.
So kuanzia hapo juu, nimependa vile umeniuliza before nifanye hizo media tour, kuna story ilifanyikanga 2012, 2012, 2013, 2014 nikifanya song yangu ya kwanza ya Luo, because nimekuambia between 2006 na 2012 nili record nika release over 40 songs.
Yeah. 16. Oh.
Na after kutembea tembea, kujitafuta, kufundishwa branding na nini na nini, wacha nikupeleke nyuma kidogo. Nikijitafuta after kuja Nairobi, kuna dem anaitwa Rech Njonge, alikuwa na kitu inaitwa Ray Talk. So hii Ray Talk walikuwa wanafundisha wasanii kubrand, vile unaongea na ma DJs, vile unaweza approach music yako, vitu unafanyanga kama hizi work unaweza fanya nini. So ukumbuke hizi over 40 songs zilikuwa Swahili na English, so, kama tu msanii yoyote.
Yeah.
So siku nilifanya song yangu ya Luo ya kwanza ilikuwa inaitwa Ndesna Buoyo, na hii ni 2013.
Ndisna buoyo. Ndisna ni nikatie kidogo. Buoyo, I'm assuming it's, yeah, but inamaanisha that fishy thing.
Buoyo metaphorically inakado Ndesna Buoyo, yes.
Okay.
Pia inaweza maanisha hiyo chenye unasema fish thing.
Yeah.
Yeah. So nikapeleka hii Ndesna Buoyo kwa radio. Hapo kwa reception una sign nini nini, jina, release nini nini. Juu ilikuwa inafanya poa Ndesna Buoyo mpaka watu wakaanza kuuliza, huyu jamaa ni nani?
Hiyo saa ni stations gani?
Hiyo ni 2014.
2014.
Ilikuwa Kiss kwa reception.
Oh, okay.
So hiyo ni 2013. Nikarudi, hiyo ni 2014, nikarudi tena na song inaitwa Pesa, pia ilikuwa ya Kijaka. Gimomiya deyo tai enang'o pesa. Kupeleka tena juu nilikuwa nazunguka hizi mtaa zote kupeleka CD zangu radio zote, kupeleka CD zangu. Nikipeleka hii CD ya Pesa na nilipack vizuri. Nikipeleka hii CD ya Pesa naona Ndesna Boy iko kwa dustbin, ijafunguliwa hata, ijararuliwa hata.
Wapi kwa Kiss?
Yeah.
Oh, hakusikiza.
So ni kama hakusikia, juu ingesikiza ningejua song yangu ni bado, maana juu vile ilikuwa haikutolewa.
Yeah.
Nikaona tu kwa hiyo bin hapo kitu inaka shelf.
Damn. Yeah.
So sijui ili take long kiasi gani kama haijatoa kwa hiyo shelf ya reception iende place inafaa ziende.
Yeah.
So kuanzia hiyo siku nilisema sitawahi peleka song yangu kwa radio. Hiyo ni 2014.
Unasema uliona kwa shelf bado ama kwa dustbin?
Ni kwa shelf ya reception.
Oh, shelf ya reception. Oh, iliwekwa tu hapo kama decoration.
Kama unaweza unaona hapo chini unaweza kuchukua kalamu unaweza ona CD yangu bado iko hapa a month later.
Artwork. Yeah, usisahau mic.
Unaona? So nikipeleka song yangu ya Pesa nikaiona, nilikuwa demoralized maze.
Yeah, najua.
Nilikuwa demoralized juu nimehustle sana.
Mm.
Lakini vile sasa hukuisikia on radio, si haukujua tu, ama at least vile hukusikia ulisema it's not good enough.
So kitu imekuwa kunisaidia ni online. Kuna 99% ya career yangu iko based online. So nilikuwa napata feedback, ndio maana nilifanya hii song ya pili ya Pesa ya Kijaka bado.
Yeah.
Juu nilikuwa huyu jamaa anatukumbusha mbali. So vile nilikuwa nikitoka hapo nikasema sitawahi peleka song yangu kwa radio kabisa. So reason nilipeleka, nilikuwa nafanya media tour ni kuchange narrative. Juu hiyo song ingeenda wangesema ni Octopizzo featuring Vicmass Luo Dollar.
Yeah. Oh, okay. So lakini
Now you can never come out of it. You know, hata sasa bado we tuko 2023 na bado unasema ni song ni ya Juliani.
oh, yeah, najua hiyo. So kitu funny ni, so ulianza 2006. So between 2006 na 2016 basically ulikuwa mtu wa thagruok gi muodo lak.
First record, yeah. Yeah. Bro, natoka
Unajua thagruok.
This is dark rock.
Thagruok is suffering. Muodo lak is gnashing of teeth.
nimepiga sana za sana sana sana. Natoka Kibera tunaenda kupiga mjengo huko Kilele. Siku hizi nikipita hapo Yaya Center naona lami vile ziko fiti hapo Dennis Pritt. Bro, tulikuwa na chapa kutoka hapo Raila Estate hapo Decanting, unapiga Katwekera, Prestige, Yaya Center, Kileleshwa Police Station, unaweza kupiga mjengo to and fro. Na hazikuwa na lami, zilikuwa mara mtu. So hizo ndio ukifikirianga na uone mtu umepata opportunity, uone mtu anakurepresent vile yeye anataka.
Yeah.
I don't take it lightly.
Oh, so, but hii ni kitu interesting sana because the first time nilichekia ngoma yako, mi of course nilijua ni Vicmass featuring Octo.
Mm.
Kuna kabla hujaendelea, kuna siku nilikukachia mbaya sana.
I don't know why.
Kuna siku pale tao opposite Kencom kuna kuanga na viti hapo.
Mm.
So zile viti za matope unazijua?
Yeah.
So nimekaa hapo, nishapeleka ngoma zangu kwa station zote, so nimechoka, nimepitia hapo tao. Drop yangu ya last ilikuwa KBC. So nimeteremka hapo tao before niende Kibich.
Yeah.
Na kuona unapita na bahasha kwa mkono na kusalamia, unaniambia poa, alafu nakimbia nikusalamia juu nilikuwa nafuatanga show zako sana kwa radio.
Yeah.
Nilikaa nikasema siku moja nitakuwa superstar, huyu jamaa atanipata.
Kwani, oh, sikukusalimia?
Ulinisalimia sana, nilikuwa nakimbia nikushike mkono unisalamie nijisikie juu nilikuwa napenda hip hop sana.
Oh, basi kwa nakujua. Yeah.
Mm.
Iza jonjua katikati ya tao.
So umejua
Katikati ya tao huwezi shika tu mkono ya msee.
Mm.
Nasikia like Buddha jo.
so nilikachingi for so many years.
Yeah.
Yeah. Oh, iza.
Especially kama we ni hip hop head, alafu fan pia ni hip hop, anapenda hiyo, tunapendanga hizo nijibu tu haki.
Yeah. Yeah, na yeah. Basi unasema nilikujibu ni vile sikushika mkono. Oh, okay. Unajua people have funny hands. Shika msee mkono hivi alafu oh.
Alafu mfuate forever.
Yeah.
So probably najua uwezi jua, lakini in cases like hizo mtu mdogo ndio huwa anashika
Ana
Yeah, nasikia vibaya.
sana, especially hizo hasira za kuanza anza.
get ana yes.
Na understand.
Na pia siwezi jua wewe pia ulikuwa na stress zako juu tao
Niko na stress. Kwa unasema niko natembea na bahasha
Kama alikuwa na bahasha ni 20
20 what? Nasikia hii raia inanijua.
ni nyuma kama si 209 hapo
Basi 29
hapo alikuwa sawa.
2010.
Hapo alikuwa sawa.
nilikuwa sawa kabisa.
Hiyo ni
Mi time thagruok gi muodo lak yangu ilikuwa hapo 2016 to around 2018.
Yeah.
Hapo life ilinipeleka mbio jo. Hapo ilikuwa ni muodo lak.
No, sana. Mbona sana.
Mm.
Yeah, so but gnashing of teeth, unajua?
Model likely. I'm just here for the engagement.
Yeah. So sijui leo nacheki vile, I think you're literally ni vile unajua kijaa unakuwaga, Niko na umuodo.
Okay. Hizo zile za macho ngumu
Mazee.
Yeah.
mama.
Mazee.
Ukinini mtu aga nakula moto. Nakula moto lazima yeah.
Sana sana hakuna mtu hukuanga emotional kama upcoming rapper. Ay, ay, ay.
Najua. Upcoming artists in general. Because you don't get the respect. You don't get any sort of respect.
Lakini ya upcoming rapper inakuanga worse.
Mm.
Although even upcoming podcaster, like, because mtafanya nibonge juu hii story, but sikuwa na plan kubonga juu yake.
Mm.
Like, kaa tu anashindwa kwa nini nimeacha kupromote iko nini on Boomplay, Vile nilikuwa na nini tuko Boomplay. It's because Boomplay wamekuwa waki arrange iko nini vibaya, si ndio? So I just decided to reach out like, hey, unajua nini nini? Akina Apple Podcasts, Google Podcasts and Spotify, they arrange this thing the right way. So jua ile tu, I'm just saying respectfully.
Yeah.
The guy from Boomplay, yani kana namsumbua. Najua like he's in a hurry, afu ananiambia, "Oh, Buddha, we are not fighting about this." I'm like, dude, I'm not trying to fight. But because in his mind, he has a salary at the end of the month, unacheki.
Mm.
Whether iko nini successful or not, him is okay.
Kuna dema amenitreat hivyo CRB. Nimepiga simu, kuna deni nilikuwa nayo 2018.
Yeah.
So juzi nikiitisha certificate yangu napata nimelistiwa, nimeblacklistiwa kwa CRB.
Mm-hmm.
So wameniambia pigia KCB, uambie wakupatie hizo zinaitwa batch number.
Mm.
Ndio tunaweza update juu hawaja. So nimepigia KCB wakanipatia, nikapigia CRB. So huyu dema ananiambia, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Victor, namba ya simu. Hiyo kitu umepewa tuma kwa email yetu. Nilisikia vibaya sana. So nikahang hiyo phone, nikacall tena juu nilikuwa najua kuna mtu atapick mwingine, So de mwingine akapika different one, akaniongelesha vizuri, akaniambia watu wa bank huwa hawatu update, mtu anaweza dhani makosa yetu, kumbe si makosa yetu.
Yeah, a different one. Yeah.
So huyu dem huyu wa pili aliniongelesha fiti. So the same thing unasema, nadhani wewe ndio sababu wako hapo.
Yeah. Yeah,
Sababu wakati make do hakuna vile watajilipa salary.
but unajua sasa akiangalia pale, angalia numbers zangu, ataona numbers za iko nini ndogo.
Mm. For now, yes.
It's a podcast, who gives up?
Mm.
Unacheki?
Mm.
Alafu atakuwa na ile attitude ya this is some upcoming podcaster whatever, because akiangalia numbers zao za Boomplay anachukua these are our numbers everywhere.
That's crazy.
Unacheki? Kila nasahau ni this is number one, it's a new platform, and apart from it being a new platform, our podcasts are not arranged in the right way. Because when mso utusikiza, ukienda kwa podcast uone episode 105 Na tayari tuko kwa episode 214.
Yes. That's crazy.
Will you still listen to 105?
That's crazy.
Wana?
Mm-mm.
So
'Cause utafeel ni kama you have a lot of work to catch up na nini.
Yeah. Yeah.
So nacheki, so that disrespectful tone, I think it's for everyone who's coming up in any industry.
Yeah.
Kuna ile like it's part of the nini, it's something people don't expect, but vile usemaga, people will only respect you and start to support you when you've proven yourself.
Mm.
That's right.
Yeah, so kuna hiyo nini.
That's right.
So mi kona kujuaga kama msa wa Kisumu, vile hiyo ngoma ilitokea nilikuwa like, hey, nani ilikuwa ni Okto na huyu mjaka ametoa na Kisumu wapi?
Yes.
Kumbe wewe ulikuwa msa wa Kibich.
Mm. So kuna umejua hizi uko ushago, Kibera ni kama ushago ya kila mtu anatoka huko side za Kisumu.
Yeah.
So kuna familia zenu zenye walitangulianga huku kitambo yenye hata ujuu unasikianga tu ango sijui nini. So in most cases nikifunga zile hizi short terms nilikuwa nakimbianga narudi, nakimbianga narudi, lakini sikuwa nimeishi na vile nilikuwa nakujanga sikuwa ati mimi ni msanii.
Oh, okay.
Lakini atuku song zangu hizi zote hizi EP zangu hizi juu nilianza Kisumu na nimepata jina Kisumu kabla of course sijafika juu nilikuwa nasukuma songs kwa radio za huku nikiwa hata Kisumu. So nilianza Kisumu basically.
Oh, okay.
Yeah, nilikuwa na jina huko vizuri kabla sijavuka huko.
Alafu kitu interesting ni Okto never used to do collabos with number one upcoming artist, number two with rappers.
Yes. Yes.
Kwani mlienda up mkifanya hii collabo? What do you think convinced him?
So tuko na relationship hata apart from musical. Mi nimekuwa fan wa Okto sana. Na sorry, naangalia nikuonyeshe kitu watu wakidhaningi ni
Yeah. Yeah, ongea, ongea tu in the process.
mtu anadhani tukikutana na Okto hiyo kwa nini
Yeah. Kwa Luo Dala.
kwa Luo Dwala,
Yeah, yani kwa Banko Tuch.
but ni kitambo sana. Naona hii.
Yeah.
So hii ni kama 2009 mimi na Octopizzo.
Oh, hizi ni zile picha za mpaka lazima unini uchungulie. Oh, hiyo hii ni mkiwa Kibich tu.
Hiyo ni Kisumu, sijakuja huko officially.
Oh, okay.
So walikuja kwa show ingine na Zaka.
Once uko na receipt.
Yeah.
So hizi ndio vitu nikiona mtu anani disrespect, nikiamua kukutojibu, nimeamua tu sitaki kukujibu.
Yeah.
Lakini nikiamua kukujibu utajidhalilisha. So by hizo time hizo siku alikuwa na dissing ya bus. So nilikuwa napenda sana kula Stylist alikuwa na show fulani KTN. So mimi nimekuwa fan wake, songs za Octopizzo from 2013 ikirudi nyuma, niliweza kurap word by word.
Yeah. Oh, okay.
Nilikuwa fan hivyo. Alafu nilikuwa namsaidia vita vibaya sana hizi za online.
Yeah.
Kulikuwa na Facebook ilikuwa inaitwa Room 16. Sasa hapo hiyo ni ile page upcoming rappers wana diss wasanii wako mainstream.
Naikumbuka.
So mimi nilikuwa soja wa Octopizzo bila ye kujua.
Yeah.
Nilikuwa na akirelease ngoma ndio nakuwa wa kwanza kucomment kwa song yake. But na sijui kama alikuwa na anagundua. Nilikuwa nampongeza publicly, nampongeza privately. So tulikatch up vile alikuja hiyo Kisumu, nadhani 2009. Hiyo show nikamwambia ningependa kufanya kazi na wewe. Sasa hata kuwa na baada ya kwa hiyo huyo Octopizzo.
Yeah, oh, okay.
Kwa na buy hizo baggy jeans zimeandikwa hip hop na hizo baggy. So nikaanza kunini kurecord tu songs zangu na push kama upcoming, juu napenda hip hop. So kitu imenisaidia nilikuwa nafuatanga vitu zinafanyika Kenya, na nilipenda sana hiyo beef yake na Bass.
Yeah.
Juu siku hizo wenye tulikuwa tunasikizana ni akina Bass na Chiwawa.
Yeah.
So kumuona akielevate akitoka kwa hiyo stage ya kurap but ku release singles, alafu hiyo siku hivyo hivyo imeshika. Nilikuwa na feel fiti kwa sababu nilikuwa naona huyu jamaa kuna siku nitafanya Kenya na collab, alafu ile pride niko na namba yake ya simu, unajua.
Yeah.
So ni hivyo tu, nikaendelea kurelease song zangu. Nikirelease namtumia, namtumia, namtumia. Nilikuwa naenda albums launch zake, mpaka album launch yake ya mwisho niliendanga ilikuwa 2015. So kitu ilinifurahisha, aliniweka, kuna wale watu wanakuengage on personal level, sio musical, yenye mtu anakuintroduce kwa familia yake, unaweza kuja karibu na familia ya watoto wake.
Yeah.
Juu kuna noise nasikianga hata after kutoa Bango Tuch, watu wanajaribu kutugonga, kugonganisha, wanaongega vitu, mtu a react, kwa nini hatukuoni na Octopizzo, alikufukuza ama nini nini, vitu mingi. So kuna unaje dayo dhok ng'ato in English wanasema for you to say something negative.
Yeah.
But mimi pale vile nimemjua na pale nimetoka, hata ingetokea leo ni disrespect Octo, siwezi mu disrespect kwa sababu before music aliniweka karibu na familia yake.
Yeah, okay.
It's something different.
What do you mean by kuweka karibu na familia?
Rappers hukutana huko kwa stage, huko kwa studio, lakini mtu anakuita uko kwake, unawatembelea, unaona watoto wake, muna ride kwa gari yake, vitu kama hizo.
Yeah. Oh, okay. Yeah, okay.
Yeah.
Mm.
So hata yes, before.
All this was all before Banko Tuch.
So hata tukirelease, nikirelease Banko Tuch,
Alisikia ikambamba ama yeah.
yes, na yeye ndiye alikuwa mainstream msanii wa kwanza kunini nimetoa audio, nikasukuma audio 2014, alafu 2015 nikatoa video. 2 days later nikaona amepost. Ian alisema niko na receipt
Mm.
Yeah. Alipost wapi?
kwa Facebook yake.
Oh, Uncle Tuch. Yeah, okay.
Unaweza soma caption.
Oliel. Ni Wood Nyaboro. Banko Tuch. Jamming to my favorite Luo rapstar. Oliel. Go watch the video on YouTube. Vicmass Luo Dollar. This 19th November 2015.
Timestamp.
Okay.
Yeah.
Mm.
Sasa yeye ndiye alikuwa mainstream na alifanya video kabisa akienjoy song. So na imepata kama tulisha lost contact kwa sababu alikuwa nini? Alikuwa amekuwa big saa hizo, anapiga tour huko, hiyo ni 2015, unajua.
Yeah.
So fast forward, mimi nikafanya ngoma, akapendanga, akaenda akachukua, tuka release,
'Cause hii time hata unatafuta hiyo receipt ingine lazima nimpatie mse mupatiaga Octo flowers zake for making iko nini iko nini, 'cause he actually, when he supports you support roho safi kabisa.
Mm.
Alafu so 2016 aliandika, "I've seen this kid grow from the streets of Kisumu since 2010, hawking biscuits and sweets under the sun, saved money to get into the studio and record songs without any help, fight his way to mainstream media without any godfathers.
so hiyo ni fast forward 2016.
I'm proud to say that he'll be under my management and will be dropping Banko Tuch remix video tomorrow. I'm proud of you, Vicmass. Patience pays. It's your time to take over. Stay lit, stay lit."
So timestamp ni
Oliel. Nini, 19th April 2016.
2016. So ni kama 6 months in between, si ndio?
Yeah.
So hiyo ndio respect na kuanga nayo na Octo. Watu hawezi ona tukiongea na si lazima tuongee, lakini kuna kitu aliweka kwa career yangu yenye sijawahi ona msanii yoyote mkubwa.
The same thing nakuambia jo, the same thing alido for iko nini.
Yeah.
Unajua si wangapi wanajuaga iko nini jo? Huyu msee tulido na yeye interview, and I think for 10 straight days after we posted, he used to retweet and repost.
Yeah.
Mm.
That's the most by most artists, the best wametupatia ni one mention.
Exactly.
Mm.
Lakini but Octo hiyo ni like yuko roho safi design ingine mpaka that's hard to come by.
He wants everyone to win 'cause
So imagine jamaa
Yeah.
yeah.
kama huyo mtu ajaribu kufanya vitu ndio urea. So naweza sema tu openly, kama ushawahi tamani nionge mbaya kuhusu Octopizzo, I'm proudly saying, suck a dick. Juu hakuna siku utasikia nikiongea anything negative kuhusu Octopizzo.
I mean, a French the nyamri.
Yeah.
The?
The nyamri.
Okay.
Ni go F yourself.
Yeah. Kama unangojanga kama unangojanga niende pale niongee mbaya kuhusu Octopizzo, suck a
Mm. Mm.
Yeah, na understand hiyo nini, like wase wameinteract na huyu msee watajua hiyo, like ni msee if like he decides to support, 'cause inakuwaga hivyo, utapatana zingine it's like even other people maybe want to support you, but see your level.
Okay. Mm. Yeah.
Like I was kwa time nilikuwa naingiaga Twitter, napata msee mpaka wa leo saizi tu msee ende abonge jo interview, like, "Oh, Octopizzo did this interview na Mwafrika," he'll still repost it.
You repost it.
Exactly.
Like us, nakwambia asa ingine jo buda kupata even ka one retweet, kupata ka one whatever. So I never take that for granted. Of course no one owes you anything, so siwezi sema these others are nini. I'm just saying, like, amongst everyone, this is the one dude where if he goes hard for you, he goes 100%, and that's very rare to find.
Yeah. Because even after the ile nini yake ya concert alikuwa nayo hapa, ni Feb 8.
Najua. Yeah.
It was basically artists you never knew. Kuna mwenye tuliend up tumeminterview hapa, 'cause yeye ndio alisema like, this guy you have to listen.
Yeah. Yeah, Costa Ojwang.
Na si ati juu ni wewe unapanda on stage ati anafeel ni kama amekupatia platform ama ati sijui mileage fulani. Ni ile hata na explain hii ngoma alikuwa na do this and this and this, na huyu msee alimsaidia this and this and this, and he also paints.
Yeah.
'Cause alafu welcome on stage. So I found that to be very powerful, and it's something he has in him.
Na hiyo ni true kwa sababu hata nakumbuka.
Si watu wengi wanakuanga nayo, because most of the people wanakuanga na jealousy na
Yeah.
Exactly.
chenye wako nayo wanatry kuiprotect.
Yeah, he's a cool dude, man.
So
Yeah.
So
vile tatu ulikuwa unauliza, nilikuwa nakimbia sana, nilikuwa kwa media sana. Kuna time hata tulikuwa tumepoteana na bado alikuwa kuna siku alikuwa ananitafuta kwa gig ya Smirnoff hapo Uhuru Gardens. Tukachapa show yenye ilinifungulia mlango zingine yenye hata yeye hajui.
Oh, okay. Yeah, so ilikuwa like which year?
So hiyo ndio level, nadhani hiyo ni 2018 hapo. So hiyo ndio pale na hiyo ndio level namwekanga, simwekangi kama artist artist collaboration, namwekanga kama hiyo level ya family, kwa sababu tunajua vile wasanii ubehave, ndio maana unapatanga collaboration hubakia studio.
Yeah.
Ni ngumu sana mtu kukuintroduce kwa familia yake. Yeah.
And na pia hata kukupatia like other business opportunities. So yeah, mad props to Octo number 8 Kibera.
Exactly. Yeah.
Yeah, mad respect to mse. Me of course nisha hata vile tulipatanaga na yeye. Ngeleza tukipatana kwa ile event yake ya Hennessy, niko hapo nikimwambia like, hey, buda jo, thank you for making iko nini iko nini, like, sawa, nichote nichote, but in a joking way. It's a very cool dude. Alafu so nini, kuna time ulikuwa na perform hizo nini sana, eh? So vile ulikuwa na perform, vile Banco Tuch was really huge, nini yako ilienda juu, inaitwa rate card ilienda juu ama bado ilikuwa msee?
Rate card yangu ilikuwanga juu hata before Banco Tuch.
Yeah.
Yeah.
Au uko sure kwa msee ati kula mahindi backstage uingie?
Trust me. Trust me.
Yeah.
Nilijipackaging na kwamba bro, nimepiga lami, ile lami sasa ya kujifanya ujijue we ni nani, kwa sababu hiyo sa kitu Rech alikuwa anafanya kwa hiyo Ray Talk, alikuwa anaita panelist, anaita Ian, yule Ian Jajian,
Yeah.
Yan Mbugua.
analeta kina Victoria Rubadiri, Lilian Muli. So tulikuwa na hakuna siku nilimiss hizi session, na saa hizo tayari naishi place inaitwa Imali Ukambani huko. So nafunga vitu zangu za nyumba na, kama kuna nini Ray Talk show na kuja. So tulikuwa tunafundishwanga vitu, branding nini, kwa sababu nilikuwa mjinga sana. Nikirelease song nilikuwa na Facebook pages kama 15 na jina tofauti, Mkamba, Ukuyu. So kama wewe ni presenter na kutumia song yangu, kama hujacheza natumia hizi account kukuattack, nakuja Facebook yako na kutusi Olundumeru.
Ulunweru.
Something to do with someone's mother.
So
Olundi is your mom's asshole, sindio?
Okay.
Olunweru, sindio? Yeah.
Okay.
Nasema mnacheza ngoma mbaya na hii ngoma yangu ni kale kushinda hata hizo ngoma. So nilikuanga very disrespectful. Natumia hizi Facebook kukuattack mpaka uwezi block zote. Alafu so mimi ni mtu mmoja lakini najifania hizi Facebook za nikipost kitu, hizi account zangu zote zinakuja comment, Vicmass wewe ni mkali, kumbe najicommentia na hizi Facebook.
Yeah.
So hizo
Pia nani Vince on the Beat alisema pia the same thing. Alikuwa na like Vince anasemaga back in the days he'd post but not attack people, but yeah, what he'd do is he'd post a video, alafu hapo kwa comments go like, "Vince, you're the future, man," which
yeah. Mimi nilikuwa mjinga.
Yeah.
So
sometimes cheering for yourself works. It works.
mi nilikuwa mjinga, so nilikuwa natumia hiyo kitu kuattack pa presenters wengi sana. Until nikaanza kuenda kwa, ndio nikajua, oh, kumbe radio presenter anaweza pata more than 100 songs per day, na anaweza pata more than 50 songs kwa email.
Yeah.
So ndio achambue hizi. Na kwa akili yangu kitambo sikuwa najua kuna mtu anaitwa radio producer. Nilikuwa najua presenter ndiye anapokea song na anacheza kama nataka ama kama hataki.
Yeah.
Sikuwa najua hiyo. So nilianza kuacquire hizi knowledge. Juu nakumbuka hata nikipeleka song zangu kwa radio hizi zenye record Kisumu walikuwa wanasema quality si haiko fiti. So nikaanza kuanza kunini kuweka do kwa studio kuproduce songs quality yenye nikipeleka pahali inaweza.
Kwa studio, yeah.
So nilianza kujiweka. Umeona hiyo screenshot yako tu amesema I fought my way on mainstream bila godfather yoyote.
Yeah, to the top, yeah.
So I made sure niko kwa TV, hizi show za kina K-Trix nilikuwa na make sure niko ndani. And shout out to Anita Ndero, she was the first woman to put me on TV. Alikuwa na show ingine on TV inaitwa Teen Republic.
Yeah.
Kuna segment ilikuwa inaitwa Hood Rap. So nilikuwa na make sure sina ngoma lakini naenda huko. Juu nakumbuka hata hiyo alinilipianga fare kutoka K-Beach mpaka hapo Nation Center.
Nani? Anita.
Anita Nderu, ndio first woman to put me on TV.
Fair ilikuwa pesa ngapi?
Mbao ama 10 bob kutoka Kibich mpaka Nation Center.
Ndiye.
Na sina saa hizo. Juu Kibich ni karibu, tulikuwa tunatembea tu, lakini uweze tembea ufike TV kama uko na vumbi, unajua.
Najua. Najua. Yeah. Thug Rock. And Thug Rock will make you.
So nilijiposition vizuri sana kwa sababu imepata kama nimeoshwanga oshwanga huko nyuma, pia nimesainingi contract na online distribution labels yenye mpaka saizi wana block song, hizo song niliwapatia na hawajanipatianga hata ndururu. So nilikuwa nimelearn the hardest way. Alafu mimi ni mtu wa mtandao sana. Nakumbuka gig yangu ya kwanza nilikuwa kwa mixtape ya ilikuwa inaitwa Coast to Coast mixtape, hosted by huyu mwenye alikuwa na vai president wa Haiti anaitwa nani, ni msanii pia, Wyclef
Wyclef.
Wyclef Jean.
Jean, yeah. So hizi ni move nilikuwa na make peke yangu tu online, kukua kwa mixtape yao wazee, kukua kwa hizo mixtape zingine za America.
So hiyo mixtape ilitengenezwa na nani kwani?
Walikuwa wanasema hosted by Wyclef Jean. So hiyo tunatumia kama CV.
Yeah. So
So una submit song, ikichaguliwa unawekwa kwa hiyo mixtape.
Oh, okay.
Yeah. So nilikuwa kwa hiyo Coast to Coast mixtape volume 183 hosted by Wyclef Jean.
Oh.
Nakumbuka.
When was this?
Nadhani 28.
Oh, okay.
Yeah.
Hey.
Hey, Buddha, you knew you,
Wewe ni mtu wa Thug Rock huku chini juu ni ile.
Juu nasemanga hakuna kitu mtu anaweza niambia hii Nairobi entertainment wise. Au, nikinyamazanga huwa najihumble tu, lakini not that I don't know things or because bro, hakuna mtu aliniambia hapa inaitwa Radio Maisha, hapa inaitwa Milele, hapa inaitwa Kiss. Hakuna mtu aliwahi niambia. Nilikuwa napiga lami peke yangu.
Yeah, but you kosha experience cause of selling biscuits and sweets.
Everything. Yeah. Hii hata bado biscuit nime afya soda maji biscuit Sprite Crest Tony Fanta Orange maji baridi hapa. Hiyo ni juzi tu.
Yeah.
Yeah.
Kusupport muziki.
Oh, na ulienda kudu hiyo wapi?
Hiyo ni juzi tu.
Kisumu. You went back to Kisumu.
Nilianza Kisumu, nilikuwa na hustle ati utensils. Kalamu na vitabu zinaitwa utensils.
Stationary.
Stationary.
Stationaries. Nikiwa ushago primary. So every weekend nakuja Kisumu kuuza hizo vitu. Sasa vile nimaliza class 8 nikakam Kisumu kuleta omena kutoka Dunga mtaani stage, Dunga mtaani stage. Inakuwa noma, naenda nauza kahawa, mayai, kahawa, mayai. Kaingia LD Nakuru kuuza mtumba, nikaingia Kimaiga Posta Migori kuuza njugu karanga, Nairobi snacks. Nairobi ilikuwa ngumu, nikajipata Emali. So Emali nilikuwa na make dopoa na hiyo hawking. So hizi zote.
Because zamani kuna
Yeah, it's okay. Vile Susan ain't nothing sweet, eh? Ain't nothing sweet but the confectionery on my head, eh?
So nilikuwa napiga sana.
Yeah, okay. Yeah, ulika.
So like I'm so passionate with music yenye mzaizi niambia kitu naweza kubali pia unitrash.
Yeah.
I know myself more than you think you know me.
Lakini sasa wacha basi to rewind back. So ku grow up, ume grow up wapi?
A small village called Seme, Seme Kolunje.
In Jaseme.
Anaja Seme Kolunje.
Oh, okay.
Nikiangalia huku naona Anyang' Nyong'o. Huku side ya baba yangu.
Na hiyo side ingine.
Yeah.
Nikiangalia size ya mama yangu naona Barack Obama.
Yeah, okay.
Mama ananyaa Lego.
Oh.
30 yen.
Oh, ni Nyalego.
Yeah. My mom come from Obama's village. It's called Alego. 30 yen.
Sikianga hizo pride.
Yeah.
Yeah. Represent your hood. Yeah.
Yeah.
Nikaenda shule inaitwa Kamagore Primary School, one of the best primary schools in Kisumu Rural. Na was one of the brightest pupils.
Kamagore.
Kamagore. Ite na nguvu, Kamagore Primary School.
Kamagore. Kamagore.
Kamagore Primary School.
Kamagore. Yeah, alafu unajua Kamagore.
Kama go.
Kamagore ni yeah.
Kuma tutni.
Ni kule kuna tandikana, kule kuna pigana.
Yeah.
Yeah. Kijaka wagani. Ni language ingine ya ajabu. Yeah.
Hapo kutoka hapo, Archbishop Okoth Miranga, form 1 second term.
Oh, okay, so vile unasema I was one of the top students. Kwani ulipata mangapi?
And nilipata nadhani 273.
Eh. Damn, as a top student.
For rural hizo zilikuwa
Yeah. Alafu let me tell you something.
Zi. As a top student. Yeah.
Let me tell you something. Ukichukua mtoto ako class 6 ushago ulete class 8 Nairobi, ataperform power. Hao watoto wa Nairobi mna drill na shule.
Yeah, najua.
Huko watu wanasoma.
Kule ni thug rock vile nilikuwa nasema. Yeah.
Nadhani nimesoma kidogo kabla hawajaban corporal punishment yenye mwalimu wa maths anakuja na hizo vijiti kwa class. So a big shout out to hizi kizungu na wasumbua nazo hapa Nairobi ni za Madam Stella Rateng, Penina,
Stella Black.
Stella Black na Mary Rateng. Na hizi Kiswahili na wasumbua nazo hapa Nairobi ni ya Harrison Osimbo. Na hizi maths na wasumbua nazo hii Nairobi ni ya Elisha, Mr. Elisha.
Oh, those are your teachers, eh?
Yes.
Oh, okay.
Yeah.
So hiyo ilikuwa over 7 siku zako za over 7 ama over 5?
Teachers, hiyo ni primary. Yeah. Nini hiyo?
Ilikuwa over 700 ama over 500 time yako? KCPE
Over 500 I think so.
over 500.
Yeah.
So after
Juu nadhani nimeona home science na art and craft nikiwa lower, tulikuwa na home science, art and craft na Kijaluo nikiwa lower classes. By the time nafanya exam nadhani zilipungua mpaka 500.
Because nini?
Yeah.
Alafu sasa ukaenda form 1.
So tume hustle na mam mpaka naona wenye niliwashinda KCPE wanaenda shule, nikaanza kulia juu nilipenda shule sana. So tukaamua na mam, enda repeat to hustle tena. So nilikuwa na repeat
Oh, sec of primo.
nimerepeat class 8 sababu sikuwa na doya kuenda high school.
Oh.
Tena nikapita poa, nikaitwa district schools ka nne.
So prime vile ulirepeat ukapata?
Nilipata tena max poa, nadhani above 273, na ilipata kama nimeenda shule kama term ya kwanza inaisha.
Okay. Yeah, na understand. Alafu nini, 'cause kitu moja najua juu yako ni Buda alidie ukiwa young.
Yes.
Ukiwa 5.
Yani, between 5, 6, 7 hapo.
Yeah. What happened?
Alikuwa tu mgonjwa. Alikuwa tu mgonjwa, akakufa. By then tulikuwa tunaishi Kisumu. Kila mtu tukarudi ushago. Na mama yangu alikuwa housewife. Wale wenye father anafanya kazi wao wanaishi tu poa, wanakaa tu poa.
Yeah.
So nadhani tukarudishwa shule. Mi ndio first born, the rest of my nini wenye wananifuata wote ni madem. So vile alizikwa wakasema hakuna kurudi ushago. Kwanza waliuliza madhangu, I mean, watu wa family, unajua mkiwa wengi na baba yako akufe, wanaulizanga family nani anachukua Ochieng.
Yeah, najua hiyo. Nani anaenda kuchukua huyu? Na nani anachukua huyu?
Anti wako wa Nairobi achukue nani, nani.
Zile
Huyu kuna kichwa
So
za
ngumu.
unfortunately sisi hakuna mtu alichukuliwa. So madhe alibakia kuwe tu soja kama yeye.
So mkarudi sasa Ocha, mkatoka Kisumu City.
Nikaficha nikarudi Utao huko, nikajikuwa chokora huko Kisumu.
Okay, then nilikuwa nataka kujua, so hii time Buda amededi, mko Kisumu City, eh?
Father amekufa. Yeah.
Mkabidi sasa mwende Ocha.
Ocha, yeah.
Ocha ni wapi uko? Seme? Seme inakuwaga is Seme a place also?
Seme ni less than 20 minutes. Ni less than 20 minutes from Kisumu City. Lakini Seme ni kubwa. So Seme yetu ni less than 20 minutes from Kisumu. Juu kuna Seme Bodi, Seme Koker, Seme Rata huko kwa kina Nyang' Nyong'.
Oh, okay.
Sisi ni Seme Kolunja hapa.
So why do you think ulihepa chuo? Was it because of that was your way of grieving? Because I always look at things in an interesting way. Mimi Buda vile alikuwa jela, nilikuwa nahepaga chuo, sindio? And then vile Buda alidedi pia, like my last days at Starehe were very hectic. So But it's 'cause I don't think like I grieved enough. Najua 'cause starch pia ilikuwaga very military. Sijui kaa iya nishaikwambia hivyo. Starch ulikuwa unapatiwa like at a few days before funeral. If the funeral was on Saturday, I think nilipatiwa, funeral ilikuwa Sato, so nilipatiwa nitoka Thursday, 'cause watu wako na travel Thursday jioni, so nitoka Thursday after class and I was supposed to be back by Sunday. So I was back by Sunday. Yes. As soon as the funeral ikiisha hivi, unakuja immediately. So your life's for the living, so live it, or you better off dead. So of course life is for the living, and I understood the principle, but still I don't think that's enough time to grieve.
Yeah, of course.
So I came and yeah.
So na tena your age.
I was young, I was whatever, but ilikuwaga hivyo, it was very strict.
Yeah.
So do you think that maybe that was your way of grieving?
Mi sijui, maybe ukiniambia sasa ndio naweza kumbuka. If juu nakumbuka huko tao tulikuwa tunakula tu ma Blue Band, mkati, chai tamu tamu. Sasa huku shago, grandpa Biero Pindua mwenye amezaa baba yangu, sa mama yangu baadaye anajitafuta, anaendea watu kwa shamba za watu nini.
Kuon mang'ich.
So grandfather yangu alikuwa na grind omuogo na oduma kwa zile pan za kitambo bila kuenda posho mill.
Omuogo ni muhogo. Muhogo si ni
Oh, muhogo.
Cassava imekauka, anaweka na soga, bel ni sorghum ama
Oh.
Yeah, bel, I think ni millet.
millet, finger millet.
Nini wimbi. Bel si ndio utengeneza kuon, bel ni ugali.
Bel ni sorghum or millet?
No, wimbi ni millet.
Wimbi nini uji utengenezwa na millet, eh?
Eh.
Yeah, bel ni millet.
Bel ni millet. So grandfather alikuwa na rego na mkono na anapika nayo ugali. So unapata sikuwezana hizo nikaficha. Sasa kitu fiti kwetu, ukiwa kwetu shago kuna place inaitwa Lela. So kuna three ways kufika ushago yetu. Unaweza enda na gari upitie place inaitwa Holo uende kwetu, ama ufikie Maseno Police University uteremuke ufike kwetu, ama unaweza amua kutembea kwa Bugni. Kuna place inaitwa Lela. Sasa hapo Lela ni place unaweza chukua train mpaka Kisumu. Na hizo siku nakumbuka nilichukua na tulikuwa naenda, ilikuwa pesa kidogo tukiwa watoto, 8 bob hapo. So nilihepa nikarudi Kisumu. Nikaanza life ya street huko bila madhe kujua.
Oh, so ulikuwa chokra for how long?
Siwezi kumbuka, the only thing naweza kumbuka, report ilipelekwa ushago, kijana yako wanavunja side mirror za watu na polisi wanaua vijana town na tutamleta na sanduku.
Oh.
So madhe alitumananga watu, nikachukuliwa nikarudishwa ushago.
Hiyo kuchukuliwa niko sure haikuwa peaceful. Ulidiamo.
Nililia. So hiyo nadhani ndio hiyo kitu naongea kuhusu grieving, juu nililia sana. So sijui kama nilikuwa nalia nimetolewa kwa street ama nilikuwa nalia baba yangu amekufa.
Yeah, kuna kuwaga na hizo like you don't grieving inakuwaga interesting sana because you never know.
So yeah.
You understand? Like you never, especially when you're young like that, inakuwaga because we at your age you didn't even understand death.
Yeah.
I take it because we understand death later.
Fact.
Because at 5, 6, 7, do you really know what death is?
Huwezi jua. So nakumbuka sijui nani uli host, mlikuwa mnaongea kuhusu mourning.
Huwezi jua.
Na sijui ilikuwa argument yako ya nani kati yako na guest, period ama kumonduru, na hiyo imepata kama nimelose grandfather yangu.
Oh, okay.
So nadhani nilitext nikasema mother yangu mpaka juu vile baba yangu alikufa, mama yangu amekaa na grandfather yangu for 27 years kama anamlisha kama mtoto. So vile alikufa, madhe bado alikuwa na juu tunapika kwetu alafu anapelekwa kwa nyumba yake. So madhe hata akishakufa kwa mochari, madhe akitupakulia chakula, ni juzi tu hapa March, anauliza iko wapi sahani ya kuaru. So naona bado na grief na ajui ana grief.
Yeah, na grieve na jui. Ni kama ile reality ya nini. Ah, okay, so usharudishwa ocha ukarudi chuo.
Sasa nilipelekwa chuo. Nilipelekwa chuo. Sana nadhani nilianza shule kama niko late. So
Oh, sasa hiyo time so ukaingia one. Oh, okay.
class 1. So sijui nini nikapa nimependa tu shule sana. English, Swahili, number 1 mpaka class 6 huko, kuanzia class 1.
Oh, okay.
So na bado nilikuwa natoka weekends narudi Kisumu. Sasa hii sasa ilikuwa plan yangu na mam, wacha we piga hustle, mi wacha nini ni uze hizi vitu, usijali pale nitalala, narudi Sunday jioni. Sasa kitambo tu kwa tunarudi shule, wanaitanga aje?
Oh.
Kurudi shule saa 8, hatukuwa tunarudi shule, lower classes.
Yeah. Oh, okay.
Mm.
So na afternoon.
Afternoon.
So na every Friday napita tu hapo Lela kama niko na 10 bob, gari la moshi ikitoka Butere mpaka Kisumu, naenda kwa hizo shop wanauza, ulisema stationery, wanauza stationery, wananipatia vitabu na kalamu, naingia tu hapo kwa stage nauza hizo kalamu.
Mm.
Oh.
Alafu ikifika jioni nakimbia pale kwa kamba na kuna
So ukipeleka hizo stationery unauza zao ndio wapelekee pesa.
unapeleke pesa.
Alafu anakulipa how much?
Kitu nakumbuka, sikuwa nataka nilipwe do, nilikuwa nataka nipewe vitabu, penseli, na kama hiyo do ingetosha nirudi home na uniform.
Vitabu. Yeah.
So ikifika so hiyo Friday nikishapiga laps usiku hapo kwa kamba ni mzuri, inafanyika kazi mpaka asubuhi. So kuna hizo box hapo, hizo carton za hao maskari hapo, unaweza lala hapo, kesho uamuke. Sunday naamuka na chapa job, narudi. Nikishachapa job mpaka kitu saa 11, nachukua matatu sasa narudi kwetu home. So ilikuwa hivyo mpaka nadhani 13 ikiendelea huko 14 15 huko.
Hii time uko how old? Because I feel like tuko tuna grow faster sisi kushinda watu wa saizi, si ndio?
So
Mm.
Alafu nikaendelea hivyo mpaka ikakuwa ngumu wakati nilifika upper class, kuanzia class 6.
Yeah.
Sasa hapo ndio nikaanza kuchoma makaa. Kwetu tunashona uno, hizi kamba za kufunga nazo mbuzi, ng'ombe na kondoo.
Hizi za sisal.
Sisal.
Zifanyanga mtu anajikuna mbaya, si ndio?
Mm. Juu ya maji.
Kama ni baridi,
Mm.
Choki maji.
kama ni baridi, lakini huko kwetu wanauza in bulk zenye zilishakauka kitambo, hizo zenye zina nini ukipiga peke yako. So
So hauko unazitoa kutoka kwa hiyo the sisal thing itself.
Hizo ni za, unaona kuna kuanga na large scale na small scale farming. Sasa hizi za kupiga peke yako ni za kamba 10, lakini sisi tulikuwa tunashona mpaka 80, 120 na madhe. So hii ndio ilikuwa schedule yetu na mam. Tunaamka 4, 3 a.m. in the morning. So umejua every village kuna kuanga na jirani tajiri. So jirani tajiri alikuwa anajenga nyumba. So every 3 tunatoka na mam, ako na ile 20 liters kibuyu, nika 20 liters, tunasombea huyu jirani maji kwa hizo tangi kama tatu. Tunamaliza kama 7 in the morning, narudi natoa gwenoko kuku.
Kuku.
Mm. Gweno.
Natoa kuku na prepare wenye wako nursery, hawa sister zangu wenye walitosha nursery, na wa prepare.
Mm.
Napika hapo kasutrungi. Wakati nafanya hivi, madha amekimbia kulimia watu shamba inaitwa mali yenye ataenda hiyo shamba mpaka saa 8, arudi home na 80 bob ama 60 bob.
Yeah.
Sisi tunaenda shule. Tukirudi shule lunch, sasa hii niko upper class, tuko kama na 40 minutes before rudi shule. Sasa hapa naweza moto ama nilete maji kutoka mtoni,
Kumotoni kunini kutafuta kuni.
fetch firewood.
Mm. Mm. Oh.
Sawa, you get.
Okay.
Yeah.
Na unajua ile fetch firewood ya ushago, si unaelewa?
Mm. Na mimi naelewa.
Hujalelewa ushago?
You have to go walk around.
Eh.
Walk around in the bushes, kuturo turo.
Si mkifetch zenye sana sana zenye the dry stick zenye zimeanguka
Zimekauka. Yeah.
Thank you.
ama kwa zile bigger logs unafaa kuzing'oa.
So nafanya hivyo, nakimbia shule,
So mm.
mama nakuja, nikitoka shule saa 10, mama kienda jioni, juu mama nauza hizi omena, nyanya, hizi mafuta za ndogo ndogo za 5 za kupima. Mimi naanza kutengeneza uno. Madha akikuja tunatengeneza uno mpaka 1 a.m. at night, alafu tunalala 2 hours, tunarauka tena kesho yake.
Mm.
So every Thursday na Mondays madha naenda soko yetu kubwa inaitwa Luanda.
Oh, okay.
So tunaweza shona hizi mpaka 180 ama 160 ama 120. So kuna hizo size kubwa, size ndogo za mbuzi. So madha napeleka every Friday, soko ni Holo. So wakati tumefunga siwezi rudi enda Kisumu. Sasa mimi na mam, siku ya soko tunaenda. So tulikuwa tuna trek kutoka ushago yetu mpaka Luanda, mimi na mam tunaweza muka 3 tufike Luanda saa 2 asubuhi. So kitu ilikuwa mzuri juu hiyo biashara ya kamba ilikuwa mingi huko kwetu. So ukitoka kwa barabara saa 9 asubuhi kuna watu kama 40 ama 30.
Nyote mnapeleka.
So story mpaka mfike huko.
Mm.
So usikii kuchoka. So
Oh, ilikuwa distance, ilikuwa how many minutes walk?
Ukianza ukitoka home 3 ufike huko saa 1 is a distance 2 to 3
Mm.
'Cause, oh, okay, 'cause nini hiyo imenikumbusha kitu moja.
hours.
Kuna one of the things ilimekam kufind that's interesting about the human body. The human body, if you don't use it,
Yeah.
unaizeesha na unajiua.
Mm. Mm.
If you overuse it, it's also not good. Unacheki? 'Cause now unaexpect like ukienda ocha, 'cause ocha watu huongea utembea for long sana. Mi nakungaga like ocha kwetu,
Yes. We uko 9 years na unabeba maji ya 20 liters, buda, huwezi kuwa.
yeah? Ocha kwetu to place the market inaitwa Sondu. It's a distance, and my grandma, like on my father's side, used to walk your distance even in her 80s.
Mm.
Unacheki?
Mm.
But you could see she's 80. She was like old. Alafu another thing nimenotice na like even our African mothers, you find like if they are in their 70s washaanza kubend.
Mm. Yeah.
Like mother saizi yuko in her 70s na
That's true.
Mm.
ameanza kubend.
True.
When I look at like American women, they say they are wako straight.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
So una notice like the human body you should not overuse it and you should not underuse it.
Mm.
Exactly. Na alafu kitu mbaya, poverty haijuangi hiyo.
Unafaa kuget a certain balance.
Kwa sababu mi nadhani mi nilikuwa mtu mkubwa bila kupitia hiyo ujana.
Yeah. You have to grow up fast.
Yani unakuwa breadwinner kabla hujakuwa unakuwa breadwinner kabla
Yeah.
hujakuwa mtu mkubwa.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa so tukoshafika seko.
Sasa tukahustle hivyo, tuka afford pesa kidogo ya admission na kununua hizo vitu ndogo ndogo kama slasher na hizo vitu requirements.
Yeah. Hicho ilikuwa inafaa kwa boarding? Oh, day bado.
Hii pia nilikuwa na trek, inaitwa Archbishop Okoth Miranga. A big shout out to Osodo. So nikaenda shule. Fee ikaanza kunichenga bado, lakini nilikuwa mi napenda shule sana, nilikuwa napenda shule sana. So kitu nilikuwa nafanya, nikiona basa nakuja, nakimbia naenda nasimama kwa choo. Akishatoka kutaja taja watu, nakimbia narudi kwa class.
Class, yeah.
Mwalimu anakuja anafundisha, siku inafika. So nilifanya hivyo for some time mpaka kila mtu alikuwa anajua mi ndio, yani watu wajaluka fees, kila mtu alikuwa ananiangalianga. So kitu ilikuanga funny, nikificha nifanye papers, nafanya poa mpaka teacher anauliza, nikiuliza wenye hawajalipa doa hukuwa kwa class, umefanyaje hizi? So ilifika place ilishindikana, nikaamua kukaa home.
Oh, okay.
Kukaa home, one of my uncles akamwambia madhe nikuje Kisumu kama naweza enda high school huko. Mi kufika Kisumu, before I know it nimekuwa houseboy tena.
Yeah, oh. So houseboy wa your uncle?
Auntie yangu, yeah.
Oh, okay.
Yeah. So mi ndio namletea omena kutoka Dunga, nampelekea mtoto shule, na unapata mtoto yake anasoma academy inaitwa Xaverian Primary School, na fee analipwa per term inaweza nilipia term mbili ushago, unaona.
Yeah.
Mm. Was that come to terms?
So sijui kama umepata, eh?
Eh?
Mm.
Sijui kama umepata nafasi kuishi na relatives na konga noma.
Yeah, najua inakuwaga ni serious.
So nikachujuanga saa 6 usiku kwa sababu sikuosha gunia ya omena, ilikuwa nanuka kwa nyumba vile nilitoka na masubuhi.
Oh.
So nikachujuanga, nikajitafuta, kuna best yangu anaitwa Ben, kwa ilikuwa for karibu chini, tukaungana tukarent nyumba ya 150 per month.
Mm.
Hivyo ndio nikaanzanga maisha.
Yeah, oh, okay.
Yes.
So
Hiyo ni 205 206.
Also story za seko zikaisha tu hivo. Now school was no longer part of the plan.
Yeah. On my side. Yeah.
Eh.
School ili ni cancel.
Na ulikam kujipataje Nairobi? Like what made you leave?
So yeah, that's an emotional story. Nimekuambia niko na sisters.
Yeah.
So hizi siku na hustle hapa Kisumu, hii tu ma 206 hapo nikapatanga madhe ya kuwa. So saizi naishi Kisumu full.
Yeah.
Na sitaki kurudi ushago kwa sababu nilikuwa nalia nikiona mpaka wenye nilipita exam wanaenda shule wamevaa poa nini na wewe so unashindwa kwani ni laana gani tulikuwa nayo ama baba yetu baada ya kufanya Nini alifanya yenye sisi hatuende shule na tuko bright?
Yeah, na wewe uendi. Yeah.
So nikuwa Kisumu, simi naingia, one of my sisters amerepiwa. Na reason kurepi, umeniuliza kwa nini nilikuja Nairobi?
Vile ulikuja Nairobi, kwa nini ulikuja Nairobi?
So niko Kisumu, sister yangu amerepiwa. Na amerepiwa aje? Alienda wapi? Alitoka wapi usiku? Kumbe madhe alienda kwa matanga ingine mbali na home. Armed robbers wakakuja wakavunja nyumba, wakapiga piga wasichana wetu, sister zangu, na huyu mwenye alikuwa class 4 ndiye ananifuata watatu, wakamrape kombi. So nadhani huyu sister yangu mwenye ananifuata ako na nguvu sana, nadhani walipigana, hawakupata nafasi kumbaka.
Wow, masista ulikuwa na masista ngapi?
Tatu.
Oh.
Last born yangu wetu wako form 4 saizi. Yes. So walirape huyu sister wangu watatu.
Huyo si last born?
Huh?
Ule alinini si last born?
Mwenye alipewa si last born, lakini by then alikuwa mdogo, class 4.
Just before last. Alikuwa how old? That's like 10 years. Oh, yeah.
So wazee
Armed robbers, alafu ilikuwa wamekuja kuiba ng'ombe, wamekuja kuiba vitu za hao.
wameingia kwa nyumba, vitu za nyumba, vitu za nyumba.
Oh.
Mpaka saa zingine saa hizi naulizanga, juu sisi ni poor poor, like kwetu tulikuwa poor poor. So sielewi juu sijui ni manguo, sijui walisikia madhe ako na pesa ya chama, mpaka leo sijui walikuja kuiba nini. Na kama walikuja kuiba, si wangeiba waende, you know? So tukaenda tukabeba mtoto na manguo hizo za damu mpaka hosi. Kwenda hosi tukaenda tukafile report kwa chief. Siku zikaenda, siku zikaenda, wakafanya waka identify place waliuza vitu zetu,
Oh, jinga walikuwa watu wa neighborhood yenyu?
vitu waliiba. So ndio tukajua kumbe ni villagers wenye bado ni neighborhood, no? So place walikuwa wanauza hizo,
So ni watu mnajua.
watu najua by name,
Hata like your sisters could identify them. Ooh, okay.
Juu walionekana hiyo siku.
That.
So kuonekana, chief alikuwa na ni kama wakisikia madhali alienda kwa polisi, ni kama kuna watu walikimbia wakaenda kunini kuambia hao jamaa wafiche juu sister yangu aliwataja kwa majina. So tukaendelea na kesi, tukaendelea na kesi. So mi nilikuwa nimewaka moto after kujua kina juu majamaa pia, juu mi nilipenda ball sana. Nilikuwa na play ball. So unapata mpaka mwenye una respect, unaona huyu ni mtu mkubwa ma wuod ng'ane, how can you do such a thing, you know? So nilikuwa nimekula moto, nikamwambia grandfather yangu huyu mwenye amekufa juzi, anaitwa Biero Pendua. Nikamwambia naweza leta majamaa Kisumu tuchome hizi nyumba za hawa vijana wenye tulipata wako na kesi. Juu by the time namwambia grandfather hii maneno, muda imeenda mpaka wameanza kubribe machief huko juu kesi yetu tulienda Maseno.
Makarao.
So nikamwambia mi naenda kuleta goons Kisumu, kila nyumba tutachoma, petrol tuwashe, petrol tuwashe. So nadhani grandfather yangu, juu baba yangu ndio mtoto wake peke yake na mimi ndio boy peke yetu home. So grandfather akiniona ni na kijana yake. So ye kitu anahofia, juu ashai test jela akiwa Uganda. So alikuwa ananiambia haezi penda kunilose nikiwa mdogo. So akaniambia enda mbali kidogo, tukishughulikia hizi maneno, siri ikipungua, tutaona vile. So tumekesi mpaka all close to 5 years. So in between hizo 5 years kuna wenye wajamaa walikufa, kuna wenye walikuwa wenda wazimu. So sijui, na kuna wenye pia walipelekwa jela. But mpaka saizi bado niko na hiyo feeling, hawa wenye walikufa wakirudi kwa life na nipe opportunity kuwaua, naweza waua. Hiyo experience ya sister yangu, nilikuwa nadhani wenye wamerepiwa ndio wanakuanga na hiyo stigma. Hii kitu inashika mpaka family iko karibu. Kama mimi ni first born na huwa najiona ni kama protector ya family.
Yeah.
Both my moms and my siblings.
And so you always feel like if I was there.
So hiyo the whole situation ilinionyesha kuwa si kitu ngumu.
Yeah.
Juu hata saizi nikipewa au wenye wamekufa warudi niambiwe ni waue tena, naweza waua tena. Au wenye wako jela wakitoka naweza tamani kuwaua.
Hako jela, wako jela juu hiyo kesi ama something different?
Jela ya hiyo kesi. Na kuna wengine pia walienda jela wakatolewa na familia zao through back door na wakaenda kuiba kwingine wakachomwanga huko.
Oh, how many years?
So wote hakuna mtu ending yake iko fiti mpaka vile tunaongea.
Ah, hiyo ni poa.
Lakini niko na a dark place in my heart kwa mtu yoyote anaitwa rapist, especially kama umeproviwa uli rape, either kama we ni dem na uli rape jamaa ama we ni jamaa na uli rape dem. So I have a very dark place in my soul for rapist. Nadhani hata ifai kukuwa na kipengele ya kupelekwa jela. Serikali wanafaa waweke tu kama ameproviwa alirape na kuna nini ya kutosha, evidence ya kutosha, huyu jamaa wekwe tu risasi kwa kichwa na azikwe. So the farthest grandfather yangu akaniambia niende mbali, the farthest I could go ni Nairobi. So hivyo ndio nilijipata Nairobi.
Iza.
Mm.
That's a nini.
Yeah.
Sorry, man.
So, I see, walai.
So ajinga walifungwa how long?
Kuna wenye walikuwa wanatolewanga before time zao ziisha, kwa sababu nakumbuka hata sister yangu mwenye anifuata akipiga chief kwa court hapo Maseno.
But what was the sentence?
Ni mama bloody fucking sana.
Yeah, chief alikuwa mama.
Chief wa area yetu alikuwa mama. So ni kitu bado niko nayo mpaka saizi.
Sister yako alimpiga aje?
Hapo kwa court, huko kwa court tukiendanga mention.
Yeah, oh. 'Cause alikuwa bribed alafu aka.
Yeah. Na kuna manguo tumefanya DNA kila kitu.
'Cause kuna crime zingine zile zinafaa kuwa unbribable. Unajua?
Mm.
Like a rapist si mtu wa ku, vile tu umesema, it's like it's the lowest crime.
Mm.
'Cause hii crime like hiyo na rape na murder zinakuwaga basically the same level. Unajua hivyo?
Especially ukifanya bro, mtoto wa 10 years unatoa suruali, unatoa belt.
'Cause But hao marapist ni manini tu.
So nadhani serikali ifaa iwekwe hata wasindingi court. Bora tu ishajulikana ulifanya na ndio hii evidence 1 2 3, ni wewe ndio huyo, hii ni sura yako hivi hivi. Simama tu hapo uwekwe risasi kwa kichwa uzikwe.
Mm. Mm.
Oh, iza.
But
Ningekuwa president ningepeleka hiyo nini kwa parliament.
ooh. Mm. Mm.
Yeah, 'cause hizo mauarabuni hawachekagi nao, unajua?
Inaitwanga bill.
Mm. Hiyo ni
Mauarabuni I think kuna kuwaga na zile, I think hata ukato hizo sehemu nyeti. I think kule hawachekagi jo nao.
Yes. So from that day
Like haikuwagi.
niliingia Nairobi kama kech kech.
Oh, hii catch umaanisha?
Kech, we unajua kech, si ndio?
Catch, eh.
Unajua kech ngapi?
Najua catch ya ni chungu. Eh?
Ushai test aloe vera plant?
yes.
Kech.
Alafu
Oh, ni bana unaongea
Alafu kama unasikia njaa,
ni cage.
si catch.
so hapo mimi ni an entrepreneur motivated by hunger and bitterness.
Oh, okay.
Okay.
Kech kech. An entrepreneur motivated by hunger and bitterness.
Iza, lakini juu ya hiyo experience, 'cause at this time how old were you?
Yeah.
'Cause I think you're still young, huh?
Nimeenda enda. Juu nakwambia
Zizi nasema by the time this case was happening, I think you're still young. Ulikuwa under 18, si ndio?
nilikuwa mdogo
You're under 18 ama?
nadhani nilikuwa under 18 hata nikimaliza class 8. Yeah.
So unajua it's like as much as you feel like you could have done something, it was not your
Yeah.
On your
fault. 'Cause I say
niliumia sana. Kumbuka hata niko Kisumu sina hata do ya kuenda ushago. Nimepiga producer wangu, nikapiga story, alikuwa anaitwa Thomas Milongo, Chukua Records. Yeye ndiye alinipatia fare ya kuenda ushago hiyo siku.
So Nairobi ulipataje fare ya kuja Nairobi?
Nairobi sasa na hasu, niko na do, nisha record hizi ngoma zote. Juu officially musically nimeingia Nairobi 2012.
Oh.
Yeah.
So hiyo time bado kesi iko imeisha?
Ni hiyo ilikuwa imeisha. Sasa hiyo ndio nilikuwa napanga Kisumu, kuenda Kisumu ni
Fanya vitu zingine zile zingefanya sababu ulienda.
juu ni vitu tulikuwa ni rahisi kufanya. Unaenda tu unaleta majamaa na petrol, unamua, unachoma. So mimi nilikuwa nataka kuchoma watu, kila mtu kwa nyumba, bora tu ninamwaga petrol hapo, naweka kibrit, naenda kwa next boma.
Na understand your anger. Na understand. Na understand your anger. Your anger.
Yeah. So so ilikaa sana kabla sijarudi ushago.
Sa Yeah.
Mpaka watu walikuwa wanauliza, kwani kijana yako anakuanga wapi? Ni kwamba mami, nimwambia mama usimwambie mtu place niko na usiwahi patiana namba yangu.
So vile tulienda, so nilikuwa nikishakuwa bigi ama after Bankotuch, nilikuwa naendanga home kama mwizi. Na make sure nakuja usiku, napitia Lela kwa msituni, naingia kwetu, naweza ka 3 days, 2 days, niko tu kwa nyumba na narudi Nairobi bila wazee kujua.
Gotieno usiku. Ya usiku.
Unazama tena magidhaa zako.
Exactly. So until grandfather yangu alikufa this year, hii March, April. Sasa watu wali, ulipotea wapi, ulipotea? So huwezi patia mtu story. Yeah. Huwezi patia mtu story.
Oh, okay.
Yeah.
So vile ulifika Nairobi, ulikuwa naishi wapi?